Mungu wa kweli. Watu wawachane na miungu. Mungu hataki mambo ya miungu. Na ndipo unaona watu wanateseka sasa hivi. Watu wanaenda wanadanganya, watumishi wa Mungu wanaenda wanateseka, wanafanya hata kesha, wanatoa pesa nyingi kwa ajili ya hiyo kesha, lakini ile miungu inabaki pale pale. Haleluya. Maana kama ni mwezi wa 8 watu walikuwa wanakufa, nasikia mwezi wa 8 mtu amekufa. Nasikia watu wamejinyonga. Kwa nini? Ile signal bado iko. Haleluya. Mahali popote kuna miungu. Hairuki. Na kwa sababu watu wanadanganyana maombi, haya maombi naelewa. Kama leo nilikuwa nazungumza naye kutoka huko. Mwambia mama, usilienda kwa mganga. Hai, mimi acha nifanyie kuja kafanywa huduma. Fanywa huduma kivipi? Kwani mganga anaweza kuja kwako unakosa kuweka vitu? Eh? Hai, nilienda mahali ingine nikaongea nikaambiwa tuliwekewa vitu. Na nani? Nani aliweka? Eh? Basi sasa mnakuwa mmelala namna gani vitu vinawekwa kwa meko ya kupikia? Tuliweka mwenyewe. Eh? Bora, tuliweka mwenyewe. Na ukipika chai lazima ufanye nini? Uchote, umwage mafiga yote tatu. Na cheko na kikapu, kuna kikapu iko na kafimbo. Upige ile mafiga moja. Okay fulani he, okay chai yetu. Okay fulani he, chai yetu. Okay fulani, okay chai yetu. Unanipata? Kama mama mwingine nilikuwa na niliendaka kwake nikamweleza. Tena mama deka chai na kwa kamba na katambuke kwa kuchibika kwa ngasha. Nge ambaka kusende ye chai chapona chapo hichi. Sasa wewe ni mwenyewe ndio unasema wazi no hukumu. Hapo chini nasema nini? Wale wajumbe wakarudi na mfalme akawaambia, mbona mumerudi? Wakamwambia, mtu alitokea akaonana nasi akatuambia, enendeni rudini kwa mfalme yule aliyewatuma, mkamwambia Bwana asema hivi, je, ni kwa sababu hapana Mungu katika Israeli? Je, ni kwa sababu hakuna Mungu katika Taita? O, bado ngali unaabudu Mungu? Halo? Je, hakuna Mungu katika Ukambani? Bado uko kwa mipango, kwa mapango, bado uko kwa mivumu? Kama ni mivumu, kaa huko huko. Kuna watu wa mivumu. Kama wewe ni wa kanisani, kaa kwa kanisa. Haleluya. Tafuta Mungu. Leo wanaulizwa, Bwana asema hivi, je, ni kwa sababu hapana Mungu katika Israeli hata mnakwenda kuuliza kwa Baal-Zebubu Mungu wa Ekroni? Basi kwa ajili ya hayo utashuka katika kile kitanda ulichokipanda, bali hakika utakufa. Haleluya. Sasa hapo ndio lazima uchanuke. Kama wewe ni mgonjwa na wewe ni mtu wa Mungu, wacha watu watafute Mungu. Kama nakomokuta mwende nasiba mwende zikantoa mabula, hai wazee wako ukuangalia utumbo, waambiwa haya ndio kuleta, lakini kwa sababu wanataka kukula watakwambia hai napendwa na kuvunja ng'ombe. Sasa utarudisha majini wapi? Na wewe ndio ulileta. Haleluya. Kama siku moja nilienda mahali, mtu alileta kondoo kutoka Tanzania. Watu wako na vituko. Sio kama waje na wadande nyau sosokele kido.
Ni mbisi. Toka Tanzania, mtu ametoka Tanzania mpaka Taveta, amekuja na miguu mpaka Mwatate. Na tena huo bado inapelekwa mpaka Mbololo. Unafikiri kitu rahisi? Na watu wanatafuta mtesi. Na alipofikisha hiyo kondoo vile aliagizwa, alipokata kichwa na wakachimba, yeye na bibi yake wakapigwa stroke kwa kuwa ndani chini ya kitanda. Sasa hapa Mungu anauliza, je, hakuna Mungu? Kama ni Taita, hakuna Mungu Taita? Bado mko kwa mapango, bado mko kwa miungu. Olale abohe, hata utabiriwe hutashuka kwa kitabu. Mtumishi akawaambia, hata kama mmemneneni mumwambie huyo mtu hatatoka, maana alipigwa na stroke, hatatoka hapo asipotoa miungu. Lakini hapa hakumwambia nyamaza, basi unaipenda bwana, Tunapenda kikapu chako, tutakufanyaje? Na mimi shida moja, mimi siobaki maombi ya uongo. Najua kabisa uko na kikapu ati nikubembeleze. Maana wewe ndio uliweka maagano. Bwana sana. Kama siku nilikuwa nawaambia hapa, wale watu wakikutana na wewe, wakijua wewe ni mtumishi, kwanza watakupima. Hai, lala oje kota. Maana kazi yao hiyo. Naambia yeye nije niwabembeleze, nichimbe na nitoe sabata zilizooza na niungu. Maana wale watu, unajua wewe ndio unaambiwa wewe ndio uko na mkoba. Lakini ile mkoba ni ya ukoo. Sasa bandu hata wale watu wa ukoo wanakupiga vita. Lakini hata kaba vita usike kaba vita maana yake dabia manyasi dabia bona. Unapata? Sasa.